Yes, habari mbaya katika klabu ya Young Africans katika kipindi hiki ambacho ligi imeweza kutamatika baada ya kocha Nasreddine Nabi kuagwa katika klabu ya Yanga. Sasa ni zamu ya Fiston Kalala Mayele ambaye ameweka wazi kwamba hawezi kuendelea kuitumikia klabu hiyo kwa maana kuna ofa zimekuja mezani, hivyo basi anahitaji mkataba wake uweze kuvunjwa uliobakisha mwaka mmoja katika klabu ya Young Africans. Tukumbuke kuwa Fiston Kalala Mayele amehudumu Young Africans kwa muda wa misimu miwili. Katika misimu yote miwili yeye ndio top scorer wa klabu, lakini kwa msimu huu ulioweza kutamatika wa 22-23 amekuwa top scorer wa ligi kabisa akiwa amefungana pacha na Saido Ntibazonkiza kutoka katika klabu ya Simba Sports. Na Fiston Kalala Mayele amewezesha pia klabu ya Young Africans kuweza kutinga katika hatua ya fainali ambapo ameweza kuwa medalist, yani ameweza kuchukua medali ya kumaliza katika nafasi ya pili katika kombe la shirikisho barani Afrika. Na hiyo ni miongoni mwa historia kubwa katika klabu ya Young Africans ambayo ilikuwa haijawahi kufikiwa tangu klabu hiyo ilipoweza kuwa imeanzishwa mwaka 1934. Huyo ndo Fiston Kalala Mayele ambaye hadi sasa hivi anagonga vichwa vya injinia na haribu mwekezaji mkuu katika klabu ya Young Africans. Hivyo kuna uwezekano mkubwa kwamba Fiston Kalala Mayele akaweza kutimka, na hivyo ndivyo ilivyo, labda iwe Young Africans wafanye uwekezaji wa kutia pesa nyingi kwa huyo mshambuliaji wa kimataifa kutoka katika nchi ya Kongo. Na mpaka sasa hivi Fiston Kalala Mayele yupo katika kambi ya timu ya taifa, na kinachoendelea inaarifiwa kuwa anaweza kutimka, yani anaweza kupita huko huko mpaka kwenye makao mapya. Basi hii ni Perfect Media TZ, usiache kusubscribe. Baada ya kusubscribe na turn on notification ili niweze kukupa update zote za kimichezo katika nchi ya Tanzania na ulimwenguni kote. Asante.